Na wewe ndio maisha haya.
Mimi ni dereva.
Dereva gari gani?
Nilikwenda kazini pale kampuni ya kiwanda cha magodoro.
Halafu hakuna.
Niliposhuka daladala ndio nikakutana.
Wewe
Kiongozi ni wamenikuta CB pale.
unafanya nini CB?
CB pale nilikuwa kwenye kituo cha daladala nasubiri kwenda nyumbani.
Ndio kazi zako hizi. Wewe
Wateja hawa wa mizigo, wateja wa mizigo.
eh?
Baada ya hii biashara basi kuisha, sisi tulikuwa tunashughulika na stendi sisi huku, ina maana hatuna nafasi, hatuna nafasi.
Basi ya kuisha hapo, si kuna stendi? Sasa wewe una basi, wewe una basi. Sasa wewe una basi.
Ah, sina basi.
Sasa hapa waabiria si wanaona stendi ilipo.
Eh, kweli.
Sasa kwa nini unafanya kazi wewe na umri huu? Umbo hili na mwili huu wewe unashinda barabarani?
Ndo maisha, ndo maisha.
Ndio maisha. Kwa hiyo maisha yako ndio haya. Acha mwili tuuone.
Eh, ndo haya.
Haya maisha yako ndio haya. Na wewe ndio maisha haya.
Mimi ni dereva.
Dereva gari gani?
Nilikwenda kazini pale kampuni ya kiwanda cha magodoro.
Halafu hakuna.
Niliposhuka daladala ndio nikakutana.
Wewe
Kiongozi ni wamenikuta CB pale.
unafanya nini CB?
CB pale nilikuwa kwenye kituo cha daladala nasubiri kwenda nyumbani.
Ndio kazi zako hizi. Wewe
Mimi ni msafiri, nilienda kukata tiketi Superfeo, naenda Songea.
hakuna msafiri, unakwenda wapi? Tupe kibali chako, tamsho chako.
Tiketi imetoka kukata tiketi Superfeo, naenda Songea. Mimi ni mwenyeji wa Arusha. Nimefika jana, kaenda kubooking tiketi, naenda na kijana.
Hebu chunguza hiyo operation officer. Nenda pale uchunguza. Wewe
Mimi ni askari jeshi mstaafu, nimestaafu kwa ugonjwa, ila sasa hivi najihusisha kupakia mizigo maeneo ya 4A.
ngoja bana, wewe umestaafu kazi ya jeshi.
Nikipata mzigo ndio
Sasa four ways unafanya nini? Una gari? Una gari wewe?
na tafuta. Gari sina, ila natafuta
Sasa unashinda four ways, umestaafu, huna kazi ya kufanya?
malori yenye loose cargo.
Nakuuliza hivi, ngoja, huna kazi ya kufanya?
Kwa baada
Umestaafu, huna kazi, hata kulima huwezi?
siwezi kwa sababu nilistaafu kwa ugonjwa.
Ulistaafu kwa ugonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ulistaafu kwa ugonjwa pale stendi ndio unashinda, unaona ni sawa sawa.
Ni kwa kujitafutia angalau 1,000, 2,000 kwa sababu sina uwezo wa kufanya kazi nyingine na watoto wa watatu sasa hivi.
Una watoto wangapi? Watoto watatu.
Ndio.
Watoto watatu nawalisha kwa kutafuta kidogo kidogo hiyo. Unapata shilingi ngapi kwa siku?
Tena
Ndio unapata shilingi ngapi?
wanamaliza vyuo.
Unapata shilingi ngapi?
Nikipata 10,000
Kwa kazi yako toka saa 12 mpaka jioni wewe uko stand pale.
napokea pension.
Eh?
Napokea pension.
Sasa kwa nini uende kufanya shughuli nyingine ukafanya hizo, ukafanya shughuli nyingine za biashara, kuuza karanga unashinda stendi, umestaafu.
Sasa nitafanya nini?
Utafanya nini? Si kazi zipo nyingi.
Vipi sasa hivi? Kazi waweza kufanya. Mimi kama mzee sasa hivi kwa miaka 54 sasa hivi sio mdogo.
Wewe una uzee gani? Sasa unashinda stendi, ndio uzee unataka uwe?
Tutaenda
Uzee wako miaka 50 ndio unatakiwa stendi.
sasa nikae kwenye kahawa tu peke yake. Si bora nijitafutie hata nikipata mzigo pale naweza nikapata gari yenye loose yenye nafasi kidogo na kupakia mzigo.
Kwa hiyo unaona hiyo kazi ndio sawa sawa. Wewe
Mimi ni agent wa gari ya Alice, lakini baada ya matangazo haya kwamba hairuhusiwi kufanya shughuli zozote katika maeneo ya wazi bila stendi, nimeamua kuwa mjasiriamali na maeneo yangu ya biashara yako four ways. Askari walivyonikuta pale nilikuwa four way.
acha babaishaji.
Eh.
Sasa waandishi wa habari muone hawa ni watu wazimu, naona kwa miili yao, naona. Huyu mzee unamuona na umri wake na umbo lake, ana afya njema. Hao unavyoona hawa tangu soko na stendi imeanza hapa, pamoja na uwekezaji wa Mheshimiwa Rais kuja kuwekeza Dodoma. Ameleta shughuli nyingi hapa, ujenzi wa nyumba huko Kibao, ujenzi wa barabara, ujenzi sasa tunaletea ujenzi wa airport, tumejenga stendi, tumejenga soko kuu hapa Dodoma. Shughuli nyingine zote za wafanyabiashara zinafanyika Dodoma, lakini hao unawaona hawajawahi kuomba kibarua hata siku moja.
Nafasi.
Badala yake wanashinda barabarani, wamekuwa ni kero. Hapa kuna stendi ya mabasi, abiria anayesafiri anajua anakokwenda. Na shangaa hawa umri huu unaoona, wana watoto, wana familia, lakini wanashinda stendi. Hii ni dalili ya uvivu, ni dalili ya kwamba kama mvua zinanyesha za kutosha, lakini hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo hawa ni kero. Watu wanaokwenda Dar es Salaam wanaoshangaa, nasimamisha gari, hata mimi wamenisimamisha nakwenda Dar es Salaam. Sasa uone namna hii aina ya watu walioko hapa. Kuna nataka tuwaambie kama hawataki kujifunza kufanya kazi, tutawafundisha wafanye kazi. Lazima tuenforce watu waende kazini wafanye kazi. Haiwezekani watu wazima kama hawa wanashinda stendi toka saa 12 mpaka jioni. Vijana wadogo wenye nguvu, mvua zinanyesha nao wanashinda stendi. Kwa hiyo nimeagiza msako ufanywe. Umesikia kule Chamwino wamekamata, nimeagiza Kongwa kule Kibaigwa amekamatwa, nimeagiza njia ya Iringa Road, naagiza njia ya Arusha. Nataka mji wa Dodoma watu wafanye kazi. Haiwezekani watu wazima wana nguvu wanashinda barabarani. Wanaokoteza shilingi 10,000, anasema haya ndio maisha. Huyu kastaafu jeshi anasema mimi sina kazi za kufanya, ni mzee, nashinda hiyo, napata shilingi 10,000. Familia na watoto watatu wanamtegemea yeye kwa hiyo shilingi 10,000. Huyu mzee unamuona na mwili wake, hata supu yenyewe akichukua itaishia hiyo hiyo 10,000. Lakini anashinda stand. Lakini tumeshagundua kwamba hii ni kama average. Wengine ni wahalifu hapa. Wanatumia nafasi hii kama kinga, kama mwamvuli, lakini ni wahalifu. Angalia, tumekuta kuna mtu ana bangi mfukoni. Kwa hiyo wanatoka hapa wanakwenda wakafanya, wanavuta bangi tena baadaye huko. Kwa hiyo haya matukio namna hapa Dodoma hatutaki. Watu wakafanye kazi zinazoweza kuwapa riziki kwa njia ya nguvu zao, sio kushinda stendi. Tumeelewana? Mwende kufanya kazi wapi? Mwende wapi? Mwende wapi? Mwende wapi? Shamba. Sasa stendi ni shamba. Stendi ni shamba. Kuna abiria asiyejua gari stendi iko hapa, hajui anakokwenda. Anajua. Kwa nini mnakaa barabarani? Nasema kwa nini mashinda?
Mimi niko tayari kupiga magoti kabisa, hatutarudia tena makosa. Tuko tayari, tukitoka hapa haturudii makosa. Mimi binafsi niko tayari na utaniona tena, na niko tayari kusaini sehemu. Hata kuna sehemu kusaini, naomba nisaini. Mimi sitaniona tena. Nisamee kuanzia leo. Sitafanya kosa ina. Naomba hata kuna sehemu ya kusaini, naomba tusaini. Ukituona tuchukulie hatua. Tuchukulie hatua.